Mtume alingania watu, Abu Lahabi huko naye ana maneno yake, muongo huyo. Kuna watu wako hivi, msimsadikishe. Kuna watu wako hivyo huko. Kuna kikundi kinaitwa Hajawira humu, hawana adabu kweli kweli. Yaani wewe hata ulinganie dawa ya sawa namna, hata ukadhibisha tu, atakupinga tu, atakupinga. Yaani hata lile jambo la sawa sema hili ni sawa, la. Kuna watu wako hivyo. Sasa sisi ni jukumu letu tusirudi nyuma wala tusichoke katika dawa. Yaani tuwe na hirsi kama ile hirsi ya Mtume alayhi salatu wassalam katika kuwaongoa hawa waja, kwa sababu wengi wao ni majahili, wengi wao hawajui, ni watu wamekusanywa tu huko, wengine tokea Singida huko, vijana wa watu wakusanywa tu, na mara nyingine washawishiwa huko, waambiwa we pale kula bure, kulala bure, watoto wa watu wadanganywa huko vijijini huko, waletwa huko. Na ndio maana watoto wa mjini huwezi mkuta hata mmoja hapa. Kusanya huko vijijini huko, udanganya, kuna chakula cha bure, kulala bure, hakuna shida katika kuishi, kwa sababu dawa yao ni kama vile ilivyosema huko mwanzo, kama vile dawa ya makadiani, hawaongezekaji. Na sisi tuna ushahidi, kuna vijana wangapi wanaenda huko wanachomoka, yeah. Na wengine watupigia simu, na ndio maana jamaa wachukia kweli kweli, Mchinji kijana wangu bwana yuko Boma. Boma sehemu gani? Akisema tunamwambia mahajawira hao, toa. Na wanatoka kweli. Na tutawaambia hivi mpaka wachukie. Yaani sisi ndo tunawaambia ndugu zetu Ahlus Sunna, toweni watoto wenu kwa mahajawira. Tutazungumza haya kwa maneno na mdomo mpana. Sio kijana mwingine walimdanganya. Kuna kijana mmoja wa pale mjini, Said ni kijana wetu, na yule ni kijana wetu, tumemlea sisi. Tumemlea sisi. Walimdanganya twende ukafanye kazi, walimdanganya. Kufika pale anamwambia kaa usome. Jamaa, mimi mmeniambia kuna kazi hapa, na ametoka na hataki kusikia uhajawira. Sasa ni kazi kudanganya watoto wa watu. Mna wahuri, mna wadanganya. Kuna lafdhi humu zinasemwa eti waambiwa vijana wetu sisi, nyie tokeni kule. Kwa sababu kule mnalipishwa hela, yule Mchinji na sembe wanakula tu.
Kabla sijasahau hata wale mabaramika wa pale Moshi wale wanaongoza na jamaa mmoja anaitwa Mchinji. Niliwaambia yule ni majinuni, akili yake haiko salama. Mchinji naye wameweka si ni tahfidhi si kitu gani, nimesikia majuzi juzi kwamba kuna tahfidhi wanachukua si ada, na kabla ya hapo walikuwa na lichuo lao lingine inaitwa Mukbil. Hiyo lichuo pia wanachukua pesa za wanafunzi maskini, wazazi wenyewe hawana pesa, maskini watulabu elimu maskini, wanawalazimisha wanaenda wanauza si mashamba yao huko, wanakuja hapo wanachukua zile pesa, wao wanakula, wao wanakula, wao wanakula.
Wewe jihurumie nafsi yako. Kuna baadhi ya maneno wadanganya, halafu utaenda kusema nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ile hiyo hela yenyewe inakopita wala tuioni, kwa sababu kiasi kikubwa hiyo hela yenyewe pia haitoki, lakini pia hata ikitoka sehemu katika hiyo, wako baadhi ya ikhwa wanasaidia kwa ajili vijana wasome dini yao. Sasa apambana kutoka kudanganya umma, na huu ni udanganyifu wa umma. Fulani na fulani wala hela zipi? Kwa ushahidi upi?